Wachungaji, mbona nyinyi wakati mnaombea watu na nyinyi mkitaka gari mnawaambia washirika wachange, si ni kweli?
Naam.
Vizuri. Lakini mshirika akitaka gari unamwambia ufanye nini?
Ng'ombe.
Kwa nini wewe usiombe? Wacha ujanja rafiki yangu. Yaani huko ni paukwa pakawa. 9:36 Qur'ani. 9:36 Qur'ani. Hivi nawaambia nyinyi ni wezi, mnakula mali ya watu kwa haramu.
9:36.
Teremka.
9:36 inasema, hii inasema idadi ya miezi,
Ndiyo. Aha. Naona kuna shabiki hapo sijui anataka nini, mpe kiti. Teremka.
idadi ya miezi, idadi ya miezi ya mwaka mmoja.
Ndiyo. Ehe. 34 nzuri.
34.
Hapo hapo 34.
Hapo hapo, enyi mlioamini, wengi katika makasisi, wanavyuoni na Mayahudi na Manasara
Ndiyo. Enyi mlioamini. Na wa nini? Wanavioni hao wachungaji wa Kikristo na watawa wenyu mabisho.
na watawa wao wanakula mali za watu kwa ubatili.
Kwa nini? Mpe, mnakula mali ya watu kwa wezi tu.
Nimesikia Qur'ani ikisema hivi.
Hata Biblia haijasema mchungaji akule nini?
Sadaka.
Vizuri. Kwa hivyo mchungaji amewafanyia Wakristo nini?
Shehe.
Mpe huyo. Mpe huyo mwingine. Arsenali tulia kidogo. Inakuja kwako, mpe huyo mwenye kofia. Habari ndugu.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Shadrack.
Douglas.
Shadrack.
Aha, wewe Mkristo.
Yesu Kristo.
Wa kanisa gani rafiki yangu?
SDA.
Vizuri, Seventh Adventist Church ni ya mwanamke anaitwa Ellen G. White kutoka America, Michigan. Ni kweli ni uongo?
Najua sana lakini.
Ni ukweli, hata ukificha haina shida. Leta swali.
Okay, mimi swali yangu ni kuhusu kwenye hii jamaa alikuwa anaulizia.
Leta swali yako.
Ya, kwa nini mlikuwa mnaongelelea kuhusu Al-Shabaab? Mimi swali yangu ni hapo. Kwa nini wakiattack gari wanaangalia Kristo na Muislamu? Sana sana wanaangalia nywele. Nywele ngumu wote wanawao kwa hiyo gari.
Mimi ni nywele rahisi ama ni ngumu?
Just a minute, my friend. Just give me.
Usiseme nywele ngumu kwa sababu siwezi simama hapa nisikie ukinidanganya na mimi ni nywele ngumu. Kwa hivyo usilete hiyo.
Okay.
Uliza swali.
Sijasema saa hii nywele ngumu amefanya nini, lakini I'm talking of attack zenye zinakuwa kwa barabara.
Nimeshajibu huyu, Qur'ani imekataza kufanya nini? Mpe maiki kwanza wewe Arsenali. Hata kama namba moja, mpatie huyu, mpatie. Mpatie. Najua mnajichocha sana. Na kuuliza hivi, nimeambia huyu rafiki yangu Junior, kwa Uislamu kuua ni nini?
Ni haramu.
Aha, sasa wachana nao, hawa ni watu binafsi. Tulia wewe Junior. Hawa ni watu binafsi.
Sasa swali yangu ni hii, kwa nini wanawacha nywele soft wanaua nywele ngumu? That's my question.
Mike, na mimi nakuuliza, nywele yangu ni rahisi ni ngumu?
Yako ni ngumu.
Na mimi ni nani?
Wewe nasikia unasema wewe ni Muislamu.
Si nasema mimi ni Muislamu kama Yesu. Mimi ni subiri, ni nini tatizo? Hii maiki nitakupa na utaiachilia wewe mwenyewe. Kwani wewe nimemwambia aiachilie? Si yeye ndiye ameiachilia. Kijana, narudia tena, kuna Uislamu na Waislamu. Waislamu ni watu, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Ili wewe ufaulu duniani na kesho ahera, wachana na Waislamu ambao ni watu, fuata Uislamu ambao ni Qur'ani, ambayo inasema wewe ukiua umeenda Jehannam. Umenielewa?
Hapo nimekuelewa, lakini unalenga swali yangu hutaki kujibu.
Mimi nishakujibu, hao ni maoni yao. Sawa, hiyo ni maoni yao, si Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imesema usiue.
Okay, nikuulize, nataka unijibu direct tu.
Ndio. Kwani nakujibu kona kona?
Okay. Naona unanichanganya lakini ni sawa.
Wewe ndio hutaki kukubali tu. Labda uko na majibu yako mfukoni pia ni sawa.
Okay, sasa nikuulize, hizi hata zinafanyika, si ndio?
Ndio.
Kuna siku hata moja umesikia nywele soft ameuliwa kwa gari? Mimi nataka tu nijibu yes ama no.
Nikuulize swali kidogo, swali kidogo. Mungiki walikuwa nywele rahisi?
Mungiki walikuwa nywele ngumu, lakini walikuwa naua no, walikuwa naua kila mtu.
Walikuwa wanaua? Walikuwa Waislamu? Sasa kwa hivyo usilete hiyo ujanja hapa.
Hapana.
Si hivyo.
Okay, sawa.
19:27 Luka. Hebu sikiliza hiyo, Yesu anasema nini kijana? Usiguze hivyo.
19.
Ukiwa Muislamu, ukiwa mtu ni haramu.
Wewe si Muislamu, umekeuka amri ya Mungu. Hii mnajanjika. Yaani mimi kwanza wa SDA, kwanza uniambie nani alikwambia uende kanisa leo wewe wa SDA? Twende.
Inasema tena wale adui zangu,
Ndio. Ehe. Yesu anasema tena hao adui zangu Junior na huyo mwenzake.
na sikilize tena, wale adui zangu wasiotaka niwatawale,
Ehe. Ndio. Nyinyi maadui wa Yesu. Hamtaki kutawaliwa na Yesu.
waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
Ndio. Mpe. Yesu anasema uchinja watu, wewe unachinja.
Mimi sitiki wa
Kwa hivyo hiyo usilete hiyo hoja rafiki yangu. Hiyo ni ujanja wa wachungaji wa SDA, si Uislamu.
hiyo, si ujanja.
Ni ujanja kwa sababu Qur'ani imekataza kuua. Hebu mpe huyu mwingine ana simu. Habari kijana, unaitwa nani ndugu yangu?
Nzuri. Naitwa Mel.
Benfi. Uko na swali ungependa kuuliza Uislamu?
Nina maswali.
Uulize ya kwanza.
La kwanza ni kati ya Kikristo, dini ya Kikristo na Uislamu, gani ilija mwanzo? Gani ilija mwanzo?
Kwanza ukisema dini ya Ukristo, kwanza hakuna jina Ukristo ndani ya Biblia. Hilo hakuna. Sawa. Na Ukristo umeanza miaka 25 after Yesu kupaa. Mpe huyo 15 11 25 Matendo, Imprimatur. Hebu karibia hapa mwinjilisti. Ngoja ukae hapa. Hebu njoo kijana ukae hapa. Mwinjilisti, hebu kaa hapa, wewe tunaenda na wewe msikitini kwa sababu umeshakubali mnakula mali ya watu kwa wizi tu. Harakisha. Hebu mpe kwanza.
Matendo
Rafiki yangu narudia tena, mpe. Mtu wa kwanza duniani kukuja alikuwa nani?
Damu.
Adamu alikuwa Muislamu, sawa?
Kwa nini umesema hivyo?
2:213. Sikiliza kwa nini nimesema. Ukristo umeanza Antiokia miaka 14 after Yesu kuenda mbinguni. Mtu anaanzisha Ukristo ni Paulo na Roman Catholic. Nakupa ushahidi zaidi kwa Biblia. Pasta kijana.
2:213 Qurani hii inasema 2:213 inasema hivi: watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo na Nabii Adam.
Ndio. Aha. Ndio. Watu wote aliye mpe. Kumbe kuna dini ya haki ambayo aliyekuja nayo nani?
Adam.
Hiyo dini 3:19 Qur'ani. Isikilize hiyo dini ni gani? Hiyo dini ya haki ambayo ilikuja na Adam 3:19.
3:19 Qur'an inasema, nipo hapo, inasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Harakisha kijana. Ndio. Yaani tunatolewa wasiwasi safi. Ni mpe. Kumbe Adamu alikuja na nini?
Na dini
Ambayo ni
si Uislamu.
saa hiyo ni yako. Ya pili, unajua Nuhu.
Tauliza swali hapo kwa
Subiri kwanza. Kwa hivyo umekubali
Hapana, nataka kuulizaje?
Si umeuliza kati ya Uislamu na Ukristo ni gani ilikuja ya kwanza? Mimi nimekuonesha Adamu ndiye alikuja na Uislamu mtu wa kwanza. Hata tutoke huko kwa Adamu, tukuje tuanzie kwa Ibrahimu. Unamjua Ibrahimu?
Naam.
Ibrahimu hakuwa Mkristo.
Kwa nini?
Na
Hapo ni kweli, sitakataa.
aha, subiri. Lakini Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Ila hakuwa Muislamu.
Ndiyo nakupa.
Tukubaliane, hakuwa Mkristo na ila hakuwa Muislamu.
Hiyo ni maoni yako, sio mbaya. Sawa rafiki yangu. Maana ya Uislamu nimekuambia ni Kiarabu, Kiswahili ni kunyenyekea au kujisalimisha mbele za Mwenyezi Mungu. Sawa?
Nami nitakuuliza
Subiri kwanza, hiyo ndiyo tafsiri ya jina nini?
Islamu.
Nini maana ya Islam? Kunyenyekea au kujisalimisha nini? Amri za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo maana ya Uislamu. Sawa?
Na mimi nitaulizaje, wakati wa Ibrahimu kulikuwa na amri gani za Mungu? Ibrahimu alikuwa anaomba miungu hapo.
Wewe 3:67 Qurani, hebu isikilize hiyo. Makala Ibrahimu Yahudian, unasikia?
3:67
Wala Naswarani, walakin kalifa almu'minin. Hebu soma hiyo wewe kijana wewe.
inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi
Ndio, ndio. Ibrahimu kwanza hakuwa Myahudi.
wala Mkristo.
Safi, ndio, yaani ndio.
Inasema lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Mpe. Ibrahimu hakuwa mshirikina kijana. Tena Ibrahimu ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Tena Mungu anatukuza Ibrahimu kibka zaidi. Baba ya Ibrahimu alikuwa anaitwa Azari, ndiye alikuwa anafanya hizo shughuli zenye unataka kuleta.
Na mimi nimekuulizaje?
Ndio.
Umesema Mbeleni hakukuwa na madini, ilikuwa dini moja, si ndio?
Mmoja peke yake.
Moja peke yake.
Ndio.
Mbona baba Abraham alikuwa anaomba miungu? Ama mbeleni hakukuwa na madini.
Ndio hiyo andiko inasema Adamu alipokuja na dini, kizazi chake kikahitilafiana.
Na wewe nitakuulizaje?
Hebu mpe kwanza asome hilo andiko. Teremka. Soma hiyo. 2:213.
2:213.
Hebu imalize.
Nimalize yote.
Ndio.
Hii inasema 2:213.
Ehe. Harakisha.
Nipo hapo.
Ndio.
Hii inasema 2:210 inasema hivi.
Ehe. Ndio. Watu
Vihukumu baina ya watu.
2:213.
Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Ndio. Ya nini? Safi. Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki.
Na safi. Ndio. Na mpe. Unaona watu wote walikuwa dini moja ya haki kabla wa vizazi vya Adamu havijahitilafiana. Sasa wakati Ibrahimu anakuja, Adamu ameenda na Nuhu, ndio yeye anakuja Ibrahimu. Ibrahimu anapata baba yake amepotea njia, anaabudu vitu vyenye havifai, anamwambia hapana, Mungu ni yuku. Sasa usiseme dini ikukua, dini ilikuwa, isipokuwa lazima kukuwe na kazi ya shetani.
Na mimi nitaulizaje?
Ndio.
Kulikuwa na dini.
Kwanza hiyo dini tumeelewana ni gani kwa mujibu wa Qur'ani?
Hiyo ni imani yako.
Na kuuliza kwa mujibu wa Qur'ani.
Kwanza tukubaliane, hiyo ni imani yako, ni imani yako, si yangu, ni yako, ila ni yako eh?
Vizuri, kwa mujibu wa Qur'ani, vizuri. Vizuri, imani yangu inaniambia watu wote walikuwa dini ngapi?
Naam, dini moja,
Ambayo nimetoa ni dini gani?
Islamu, kulingana na wewe.
Sasa wewe ili vizuri kulingana na mimi, ili wewe ukuwe mkweli, mimi nikuwe muongo, andiko gani Yesu peke yake alikuwa Mkristo?
Naam. Haya, na mimi nitakwambiaje?
Sitaki mwingine, Yesu peke yake.
Kwanza elewa hivi kuwa Mkristo si tumekuwa Wakristo sababu tumekombolewa kupitia kifo.
Ndio.
Elewa hapo, maana sababu ya kutokuwa na Ukristo pale mwanzo ni sababu baada ya kuanguka kwake, baada ya Adamu na Hawa kukosea, hapo ndipo utata ulikuja. Kristo hajakuja hapa sababu ya utata, amekuja kumaliza utata ulio katikati ya mwanadamu na Mungu.
Unaamini Yesu?
Hapo hiyo ndio maana tunaitwa Wakristo. Tunaitwa Wakristo sababu tunafuata mafunzo tuliyofunzwa na Kristo.
Ya Yesu. Vizuri. Nani aliyekuita Mkristo?
Tunaitwa Wakristo.
Nani alisema mwito wa Kristo?
Yesu amempea Petro ufunguo ajenge kanisa juu yake.
Usisome maandiko kama hujui, usiongeze.
Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Inasema hivi, sikiliza kwanza.
Umesoma Wakorintho, umesoma Wakorintho.
Andiko lenye unasoma alisemi kipunguu. Nikikuitisha hilo andiko huna.
Linasema nini?
Inasema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitafanya nini?
Kajenga kanisa.
Si kipunguu. Sasa sikiliza, juu ya mwamba huu
Lakini amejenga, lakini atajenga kanisa, amejenga kanisa.
nita wewe, hebu mpia some 16:18 Mathayo.
Tukubaliane, atajenga.
Usiongeze kijana wewe.
Asiongeze.
Si tumekaa, huyo alikuwa msabato, huyo mwenye ako hapo, huyo mwenye ako na hiyo ndio.
Inasema nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango yangu ya kuzimu nitalijenga.
Na juu huu ni nita mpe nita ni wakati gani?
Huo
Nita ni wakati gani?
huo uliopita Melvin
Sikiliza, wewe unaitwa nani? Melvis ataenda town, ameenda
ana
na hiyo andiko inasema hata future tense, si ni kweli?
naam.
Wapi alijenga Yesu?
Haya, na mimi nikuulizaje, wapi Petro?
Wapi alijenga Yesu ili Yesu akuwe mkweli?
Wapi Petro?
Yeah?
Kwani Petro hakujenga?
Hebu mpe huyu, si ni yeye anakujibu.
Na hata jibu hilo swali langu.
23 hapo hapo Petro alijenga.
23 papo hapo inasema akageuka, akageuka akamwambia Petro,
Ndio, ndio, ndio. Hey. Yesu akageuka akamwambia Petro, nani mpe?
nenda nyuma yangu Shetani.
Kumbe Petro ameitwa nani?
Rudia swali.
Rudia.
Sasa imekuwa ingine ngumu.
Usisikilize mashabiki bwana.
Alafu wewe kama uko na swali sikiliza wewe. Kama uko na swali ukae chini, kama una swali usonge nyuma futi mbili hapo. Soma andiko.
Inasema akageuka akamwambia Petro, nenda, nenda nyuma yangu.
Ndio. Ndio. Rudi nyuma yangu. Nani?
Shetani.
Mpe. Huyo Petro ambaye anajenga kanisa, Yesu hapo chini anamaliza anamwambia ni nani huyo Petro?
Shetani.
Kwa hivyo Petro anajenga kanisa na yeye ni nani?
Acha niulize.
Na kwanza unanijibu na yeye ni nani?
Sawa, ni shetani. Ni shetani.
Sasa shetani ndiye alijengwa nini?
Na mimi nitauliza
Subiri. Kwanza shetani ndiye alijengwa nini?
kanisa, ila nitakuulizaje?
Uliza. Ila ni yako, uliza.
Wewe ukilewa, ukilelewa, ulikuwa kufanya makosa, kweli uongo?
Ndio. Ndio. Hata sasa nafanyaga.
Sasa ukikosea, mamako akwambiaje?
Ndio.
Wewe mshenzi, toka hapa. Kumaanisha wewe ni mshenzi.
Si wewe si mshenzi.
Hilo tendo lako ndo nini?
Ndio ushenzi.
Mshenzi.
Aha.
Sikiza, sikiza. Petro ili ambiwe rudi nyuma yangu shetani, alikuwa amefanya nini?
Hebu mpe amalize.
Asome ili akuje kuitwa aanze huko juu
Si ndio anamaliza? Si ndio anamaliza? Si ndio anamaliza? Maliza.
Inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Ndio. Ndio. Kwa sababu bali kumbe Petro mpe, kumbe Petro hawazi maneno ya nani?
ya Mungu mwanadamu, basi kaitwa shetani.
Anawaza ya nani? Ndiye akaitwa nani? Asubiri, na huyo shetani ndiye alikuwa anajengwa nini?
Kanisa. Ila hakuwa anajenga mawazo ya mwanadamu kanisa, alikuwa anajenga yale mawazo ya Mungu yaliyo ndani ya Petro kanisa.
Sawa. Hebu mpe huyu.
Hapo usitudanganye.
Kwa hivyo kanisani ndio unaenda?
Hapana, naenda kwenye kanisa, maana kanisa ni pale wawili au watatu walipoungana.
Oh, kwa hivyo kama hapa ni kanisa.
Kama hapa, sikiza, sikiza, tulia. Kama hapa tumeungana wawili watatu katika jina lake Mungu, Mungu yupo katikati yetu, hivyo ndo kanisa.
Ni kanisa. Ni kanisa. Kwa hivyo ni kanisa.
Ama nikuulizaje?
Kidogo kwanza hujauliza.
Acha nimalize.
Na ile jengo ni nini?
Mbona hutaki kusikiza?
Nasikiza, kwanza unijibu ile jengo ni nini?
Haya, sikiza, sikiza, sikiza. Hilo jengo ni mahali pa kuabudia, sio kanisa. Ila tukikuja hapa, acha nikuulize, lazima umwabudu Mungu kwenye mosque?
Oh. Nirudishe.
Lazima uabudu Mungu kwenye mosque?
Subiri, mpatie huyo. Sina mimi sikujibu venye unataka.
Niambie wewe.
24:36 Qurani.
24.
Kama ni lazima ni mwabudu, hiyo hiyo. Alafu wewe umeshinda hapa mwanaume, hebu kwanza nisomee 4:9 kitabu cha Mika. Kwa sababu huyo Mkristo hapo na red hapo anapiga kelele.
Mika
Hebu harakisha.
Mika
Ndio.
4
4:9. Huyo kijana anapiga kelele sana hapo nyuma. Hebu harakisha.
Inasema
Ndio.
Mika 4:9. Inasema hivi, Mika 4:9 inasema sasa mbona unapiga kelele?
Ndio. Sasa mbona wewe mwanaume unapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Kwani wewe hujaambiwa maneno ya kupiga piga kelele mwanaume ni mbaya?
Mshauri wako
Mshauri wako ambaye aliyekushauri amepotea kama wewe.
amepotea, hata umeshikwa na uchungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Sasa ndiyo imekushika rafiki yangu, unahangaika. Usihangaike. Soma andiko sasa la Qurani.
Qurani 24:36.
Ndio. Ndio.
Qurani 24:36.
Kama uko na uchungu kama mwanamke akizaa piga kelele, lakini kama huna tulia, teremka.
Atulie.
Ndio. Harakisha kijana, tumalize.
24:36 ina
Unajua tatizo watu wasomi Biblia ni nyimbo tu. Twende.
mtihani.
Ndio.
Inasema waonekane,
Sikiliza kijana, tuonekane sisi Waislamu.
waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha,
Ndio. Wapi? Kwanza tumeamrishwa ni amri, si tafadhali. Ndio.
ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na umo litaje jina lake, yaani misikiti.
Ndio. Yaani mpe. Kwa hivyo mimi nimeamrishwa niende wapi siku ya ibada?
Msikitini.
Lakini ukiwa na dharura, mfano ukiwa na dharura unaenda na safari, uko na gari yako wewe, unaweza weka kando uombe kama hakuna nini area.
Ya msikiti.
Lakini ukiwa karibu na msikiti ni amri uende wapi?
Msikitini.
Msikitini.
Sasa niko na swali kidogo kabla hujauliza ingine.
Uliza.
Wewe umeniambia kanisa si jengo, ni mkusanyiko wa nini?
Wa watu
Wewe unasemaje?
waliokusanyika katika jina la Bwana.
Sijakataa.
Ehe.
Wewe unasemaje nikuoneshe ile
Si mkusanyiko. Kwanza tukubaliane, si mkusanyiko, sababu huu tayari ni mkusanyiko na hili si kanisa.
kanisa ni nini? Ni jengo, ni watu?
Hapana, kanisa ni watu waliokusanyika katika, elewa hapo, katika nini?
Katika kanisa wapi?
Si kanisa, waliokusanyika katika jina la Bwana.
Sijakataa, ndio nikauliza. Mfano msikiti ni jengo, sawa?
Naam, naam, naam.
Waislamu wanaingia ndani. Nikakuuliza wewe, si hapa kuna kanisa ambayo ni jengo?
Ehe. Naam.
Hiyo ndiyo kanisa ama kanisa ni watu?
Kanisa ni watu.
Ile ni nini?
Hilo ni jengo la kuabudia.
Wapi umeambiwa ujenge jengo linaitwa kanisa uabudie kwa Biblia?
Ati wapi umeambiwa?
Sijakuita, narudia.
Ehe.
Wapi Biblia inasema ujenge jengo linaitwa kanisa likuwe nyumba ya kuabudia?
Ehe. Mimi haya.
Una linakuonesha kanisa inaingia ndani ya msikiti. 15:21 Matendo.
Haya inasema,
Sikiliza, ndiyo ndiyo.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa ana watu wake wahubiri habari habari yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Musa anao wafanyao nini? Safi, ndiyo. Kila ndani teremka, ndiyo.
Yeye inasema basi ikapendeza mitume na wazee na kanisa lote.
Na mpe. Kumbe kanisa lote linapatikana ndani ya nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi, hiyo hilo si kanisa.
Biblia inasema, muoneshe hapo.
Hapana, hiyo si kanisa.
Subiri kwanza. Wewe umesema kanisa si jengo, ni mkusanyiko wa watu.
Kwanza
Angalia kwanza kanisa inaingia wapi.
mimi nataka kukuambiaje, usikize kabla nisome.
Soma kwanza alafu uniambie. Soma kwanza alafu uniambie.
Na
Nini maana ya sinagogi?
sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kwa vizuri.
Ehe, ehe.
Kwa hivyo siku za Musa kanisa ambayo ni kusanyiko walikuwa wanaingia ndani ya nini?
Sinagogi, msikiti.
Ambayo ni nini? Kumbe kanisa inapatikana wapi? Imeisha betri.
Hiyo sio kanisa.
Mpe maiki.
Kwanza kubali, mimi nataka kwanza ukubali hapo.
Mpe maiki. Sawa, mpe kidogo.
Nimekwambiaje? Ukristo ni
Arsenali una la kusema? Oh, macho ile.
nakwambiaje?
Muda imeisha. Mwenyekiti, muda umeisha.